Sasa niwaambie mimi sasa, mimi ndiyo mpinga Kristo. Yaani kama unaangalia unasoma katika Biblia anasema atatokea mpinga Kristo, ndio mimi hapa. Yaani huyo Yesu sikubaliani naye kwa sababu kwangu Yesu ni kama kibaka. Lakini Biblia inatuambia Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Manake nini? Ni kwamba Daudi alipata nguvu akijua yuko Baba aliyeniumba. Alijitia nguvu, alipata tumaini kwa sababu alijua pamoja na watu wote wanaonizomea, pamoja na watu wote wenye malengo mabaya ya kwamba mimi nipigwe na mawe, lakini yuko Baba. Alivyojua kwamba yuko Mungu, alivyojua kwamba yuko Baba, Biblia inasema alijitia nguvu. Manake alipata tumaini, alipata tumaini, alisimama katika tumaini lake. Somo moja zuri sana. Kwa mara nyingi binadamu tunapopita katika matatizo, tunapopita katika maki, unakuta wakati mwingine umekaa mahali ambapo watu wote wanakuzomea, umekaa mahali ambapo watu wote wanakuona kama wewe hufai, ni kama vile ni mtu wa daraja la chini, ni kama mtu usiyeeleweka, manake huna thamani katika jamii. Yawezekana kwa sababu ya matatizo ulionayo, yawezekana kwa sababu ya shida inayokupitia, yawezekana kwa jinsi wao wanavyokutazama wanakuona kwamba hufai. Wengine wako tayari hata upigwe mawe. Binadamu mara nyingi ni vigumu sana kuwaza yaliyo mema juu ya mwenzao, lakini nakwambia leo ukisimama kama Daudi, maana anasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Wengine huwa mnaishia kusononeka, watu hawanipendi, watu wananichukia, watu wanafanya hivi. Hey, simama! Ni wakati wa kusimama na kupokea uponyaji. Kumbuka msalaba wa Yesu ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wewe simama karibu na msalaba, inuka ili upate kupokea uponyaji, uweze kujiamini, upate kusonga mbele ukijua kwamba yuko Mungu wangu aliyeniumba. Maanake hao wanadamu wanaonena vibaya juu yako, hao hawakuwa shiriki kuumba hata ukucha wako.
Clemence Mwandambo ni kwa maslahi gani anafanya haya anayoyafanya? Kalipwa nini? Kalipwa na nani? Anataka kulipwa nini? Anataka kulipwa na nani? Nahisi kwa maelezo mengine ambayo niliyapata Facebook na mahali pengi, ni kama ana kashule fulani ka international. Ako kashule kakaanza akiwa bado mchungaji, akiwa bado ni mhubiri. Alipata sharti gani? Alipata sharti gani la aidha kashule ako kawe bora, ambalo lilikuwa linalazimisha aanze kutukana huyo Mungu? Ngoja niwape mfano mdogo. Kabla sikupa mfano nikujulishe. Mungu ni akili ya kawaida, ya akili ya kawaida kuendesha mambo. Kwa mfano ukisema namkataa Mungu, simpendi Mungu, wewe jua hutaki kufanya kazi za uhalali, hutaki kufanya kazi kwa bidii, hutaki kuwa msafi, kwa sababu Mungu ni uhalali, ni haki, ni usafi, ni uvumilivu, ni ushujaa, ni uhodari, ni unyenyekevu, ni uelekevu, ni kuishi maisha yenye kufaa, kuwafaa wengine, kuepuka usimfanyie mwingine lile hutaki wewe kufanyiwa. Huyo ndo Mungu. Kisema namkataa Mungu, namkubali shetani, mimi ndo shetani. Ujue kwa namna moja ama nyingine, we ni mtu ambaye kupata kwako, kuendesha kwako mambo yako, vingi si vya uhalali, vingi ni vya dhuluma, vingi vinaambatana na uharibifu. Yaani kuna mahala unaharibu, kuna mahala unaonea, unadhulumu watu, unaumiza watu. Kwa sababu Mungu, we kama inakusumbua Mungu wa kitabu cha Biblia, mimi nasema kataa Biblia, chukua kitabu kingine chochote, utakiona kinarifaa Mwongozo wa Biblia. Biblia inaamini usafi, uvumilivu, bidii, utu wema, uthubutu, ushujaa, uhodari, uaminifu, uzalendo, upendo na mengine yote ambayo mwanadamu yote, hata uwe na roho mbaya kiasi gani, utayaamini, utayapokea, utayatumia, utamwamini mtu mwenye hali hizo na hatua hizo. Sasa unaikataa Biblia, unakataa Mungu. Ndio maana wakati fulani nasema wewe tayari ni mhalifu kabisa, ukichunguzwa lazima zitaonekana namna za uhalifu unaostahili ukae jela zaidi ya miaka 30 ama kifungo cha maisha. Niwajulishe kwamba kwa mfano Magufuli alitumia propaganda ya kawaida kusema tumwombe Mungu, lakini pale alidili na lile jambo kiakili kwenye corona, sema tumwombe Mungu. Baadaye akapima mafenesi, akapima mbuzi na vitu kadha wa kadha vingine vikaonekana navyo vina corona. Akafutilia mbali masharti ya corona kwa akili ya kawaida, akiwa anatumia Mungu kama propaganda, kama ambavyo na wao wanamtumiaga kama propaganda katika baadhi ya maeneo. Baada ya Magufuli kufariki, mamlaka na utawala uliofuata kwa sehemu kubwa ulikuwa na kigugumizi sana kutaja neno Mungu, kigugumizi sana yani mpaka ndo akaingia na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nini, ikawa yani Mungu, kwa sababu wazungu waligundua huyu Mungu tunayemtumiaga kwenye maeneo mengine kama propaganda, na hili jamaa limeamua kumtumia kama propaganda kukwepa mtego na mpango tuliokuwa nao kuteketeza Afrika. Sijajua kama Rais Samia na utawala wake walipewa sharti hilo wasitaje Mungu au walijiongeza wenyewe. Yaani hata tu namshukuru Mungu na wasalimu kwa asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, lilikuwa gumu kama limeanza kuja basi ni huku mbeleni sana. Lakini pale Magufuli hakushinda ile, kwa sababu kweli tumeomba. Kama tu kweli tuliomba, basi ilimpa akili ya kupambana nalo psychologically. Sasa Mwandambo, unalipwa na nani? Umelipwa kiasi gani? Unataka kulipwa na nani? Utalipwa kiasi gani? Kwa ajili ya nini? Iweje? Na hata nasikitika, ni kwa nini umeachwa muda mrefu huo? Mimi kuna wakati nilihoji, Biblia ni kitabu cha kishetani? Mbona kwa kadri watu wanavyosoma Biblia ndivyo wanavyokuwa na roho mbaya, ndivyo ambavyo kabla Biblia wazee wetu walikuwa tunapata kirahisi mabikira, lakini baada ya Biblia ni vigumu kupata mabikira. Nilihoji na kuna mara nilifundisha ni kwa nini kitabu cha Biblia kimetumika zaidi kutafsiri, kuharibu mioyo ya watu, tabia za watu, wakati chenyewe kina uwezo, kilikuwa na nia, nyuma yake iko nguvu ya kufanya watu wawe waadilifu, wawe wanyenyekevu, wawe na bidii, wawe makini. Mimi niliwahi kushtakiwa kwa kosa lenyewe si lisema kuumiza dini za watu wengine. Ikumbukwe sikutaja dini yoyote pale, lakini nilishtakiwa, sijui iliishia polisi, sijui sababu jinai haiozagi, huenda siku yoyote tukaingia kwenye mateso mengine, lakini nadhani waliamua kuachana nayo. Lakini hawa kina Mwandambo kwa hiki kiwango walichofikia Mwandambo na vijana wachokonozi, Power gani iko nyuma yao? Na Mwandambo ni wale ambao hata alipokuwa mchungaji hakuwahi kujua Mungu na kuokoka. Ni wale waliokuwa wanatafuta riziki. Yaani yuko tayari kufanya chochote, kuhubiri chochote apate riziki. Sasa mwisho wa siku riziki kwenye uchungaji kaonekana haiko. Lakini hakuwahi kuokoka, hakuwahi kujua Mungu. Mungu ni bidii, Mungu ni usafi, Mungu ni wema, Mungu ni uthubutu, Mungu ni ushujaa, Mungu ni uvumilivu, Mungu ni uaminifu, Mungu ni haki. Utasemaje simtaki Mungu, simwamini Mungu? Wewe ni halifu. Nina hakika, kwa ufupi tu kabisa, nina hakika Clemence Mwandambo huendi mbali, na kama una watoto, una mke, una wazazi, una ndugu, Clemence Mwandambo akae na wewe, sio ujanja. Yaani hapo hakuna pongezi zozote unazozipata, huendi popote, huendi popote. Kuna watu wanasema tumwache, tunampaisha. Hapana, Biblia inasema waiachao sheria huwasifu waovu, lakini waishikao hushindana nao. Sisi tutakupinga, lakini hata tukikuacha, ukweli unaposhindana nao ujue utaumia tu, kwa sababu ni ukweli kwamba hatutaendelea wakati wote kupambana na kuelimisha. Hapana, tutakuacha, endelea, lakini utaumia mbele ya jua hili. Sio utaumizwa tu na Mungu asiyeonekana. Anaweza kuja kuibuka mtawala anaamini kwenye haki na anaishi kwenye haki. Hauta survive. Hauta survive na kuhakikishia. Hawa vijana waitwa wachokonozi hawata survive. Tumepewa uhuru wa kutoa maoni, lakini sio uhuru wa kusambaza ubaya, uhuru wa kupinga wema. Kwa hiyo suala la kupinga wema nao ni uhuru. Haya, watu wasitende mema, walewe, watukane watu, waibie watu, waue watu, sababu ndio kinyume cha mema. Afu naachwa tu. Na kuhakikishia hautashughulikiwa na Mungu tu wa mbingu na nchi. Atakuja kuinuka mtawala anaamini kwenye haki, anaishi kwenye haki, hata waacha raundi mbili tatu, hata waacha. Hii dunia nishawaambia haitakuwa dunia ambayo itakaliwa tu na waovu, itatawaliwa tu na waovu. Hapana, Mungu ameacha sisi watu wema. Ningesema hakuna cha wema. Yesu mwenyewe alikataa wema. Sasa mimi sina dhambi, niweje? Yesu mwenyewe anasema mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Katika Matendo ya Mitume inamtaja Barnaba kama mtu mwema. Alikataa ule wema pale, kujiita mwema, kwa sababu yule mtu alikuwa anatoa kama rushwa ili ajipatie vitu fulani kwa Yesu, maslahi fulani. Sasa inaonekana watu ambao pengine ni wema, tuko in trouble, tunapigizwa, lakini Mungu hajatuondoa duniani kwa sababu anajua kwenye dunia hii hii kinaenda kuinuka kizazi cha watu wema. Na kuhakikishia kuna watu mtajaribu kutubu havitatubika. Kuna watu mtajaribu kusema ilikuwa njaa tu, hamtasikilizwa. Kuna watu mtakuja jaribu kusema ilikuwa mzaha, hamtasikilizwa. Kwa sababu katika mizaha mnayofanya pana watu wanaumia, pana watu wanapotea, kwa sababu mnasifia watu wanaofanya machafu kwamba ndio dini za asili. Hakuna dini ya asili ambayo inapinga uaminifu, Inapinga usafi, inapinga bidii, inapinga haki, inapinga ushujaa, inapinga uthubutu, inapinga. Hakuna dini ya haki, na hiyo ndo dini ya asili, na Biblia ndio hivyo. Anyway, mara kadhaa nilikuwa nasema acha inyeshe, tuone panapovuja. Kunyesha itakuja kunyesha tu. Inasema imekunyeshea na pamekuvujia, haina shida, itaendelea kunyesha, patavuja tena. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki, ukaribu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.